Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wakulima wa mahindi huko North Rift wameelezea kughadhabishwa kwao na bei mpya ambayo ilitangazwa ya shilingi 2,300 kwa kila gunia. Wakiongozwa na mkurugenzi wa chama cha wakulima eneo hilo Kipkorir Menjo, wakulima hao wamesema kwamba bei hiyo haiendani na gharama ya uzalishaji wa zao hilo. Mbunge wa Ainabkoi William Chepkut akiafikiana nao kwenye msimamo huo. Baraza la mawaziri lilipitisha bei hiyo hapo jana licha ya joto lililoletwa na mdahalo huo wa mahindi.
I'm appealing to His Excellency the President to instruct Strategic Food Reserve to review the prices, because the prices they gave us was scientific. Which methodology did they use to arrive at 2,300? They used Tegemeo research. So right now we are approaching Christmas. We want to celebrate our return on investment.
Kulingana na matangazo ya jana jioni ya bei ya mahindi ilitustua sana, kwa sababu tulikuwa tunatarajia kulingana na CS vile alikuja kututembelea Uasin Gishu, alikuwa ametuahidi wataenda kuongea, kwa sababu hiyo bei ya 2300 was contested, na alikuwa amekubali watarudi tena kwa kikao kingine kuzungumza, alafu waone itakuwa namna gani. Lakini bila walitangaza, inamaanisha hawakutia maanani yale matakwa ambayo tulikuwa tumehimiza waangalie, kwa sababu ukiangalia saa hii mambo ya taxes vile imeenda juu, kila kitu vile imeenda juu, na bei inakuwa hiyo hiyo, haiwezi wezesha mkulima arudi kwa shamba afanye kazi zake za kawaida.
Mimi nashangaa kusikia wajumbe wengine wa Uasin Gishu ambao wanagusa mahindi wakisema kwamba ati watachukua farmers kotini kwa sababu wamehusisha ukosefu wa bei kwa watu wakubwa. Watetee mahindi, waseme mahindi, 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 wache mambo ya kotini kusema wati washtaki wajumbe. Wajumbe kazi yao ni hiyo, waliwekwa bunge kutetea wananchi.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye suala hilo ama mjadala mkali ambao umeibuka kufuatia mahindi mapema hii leo katika majengo ya bunge, wabunge Joshua Kutuny, Alfred Keter na Silas Tiren walisema hawataruhusu bei hiyo ya shilingi 300,000 kutumika kuwalipa wakulima ambao wanauza mahindi yao kwenye halmashauri ya nafaka na mazao NCPB.
Kwa hivyo tunataka kueleza serikali kama wanamaanisha kweli wanataka kuzalisha chakula itoshe wa Kenya, cha kupatia kipaumbele lazima kiwe mahindi. Kile kitafanya wakulima wazalishe zaidi ni wapatie bei nzuri, na kama serikali itataka wakulima waweze kuwapatia mahindi kuwauzia Cereals Board ama halmashauri ya nafaka, lazima bei nzuri itolewe. Kwa hivyo kauli yetu ni kwamba sisi tumekataa bei ambayo imetolewa, na kama juzi tulivyokuwa tumezungumza na wakulima, tutarudi nyuma na twende tuzungumze na wakulima, kuzurutisha serikali kuhakikisha kwamba wametupatia bei ambayo ni mwafaka na ni bei ya faida ambayo sio chini ya shilingi 3,600. Na mimi ningependa kutoa wito kwa rais kwamba japokuwa labda serikali haina pesa ya kutosha na washikaji dau wengine wanakupatia wazo tofauti kulingana na bei hii ya mahindi, ningependa rais ajue kwamba mkulima atahangaika kwa hii bei ambayo imetolewa. Kwa hivyo tunatoa wito kwake kwamba saa zile tunapokwenda nyuma kwenda kuzungumza na wakulima, sisi tunampatia nafasi aweze kutathmini na achunguze bei hii ambayo ametupatia kama wakulima, kwa sababu ni bei ambayo sisi hatuwezi kubali. Vile vile tunatoa wito kwa wakulima kwamba kama serikali jinsi imetangaza kwamba halmashauri ya nafaka iko wazi nyinyi kupeleka mahindi, tunaeleza wakulima msipeleke mahindi. Simameni kidede na mahindi yenu mpaka wakati serikali itakawapatia na bei safi ama bei nzuri. Kwa hivyo tunaeleza wakulima msibanduke, tuvumilieni pamoja. Tutaendelea kusukuma serikali mpaka haki ya mkulima iheshimike.
Kwa sababu ukulima imesoroteshwa kwa njia mingi kutokana na watu ambao walibora National Cereals and Produce Board, kutokana na mafuta, bei ya mafuta imepanda, bei ya maisha imekuwa tofauti wakati sasa hivi. Kwa hivyo tunasema Tunataka serikali warudi. Tuliongea na Daktari Noah Wekesa tukamweleza ya kwamba lazima aangalie vizuri, atie manane kuhakikisha mkulima anapata ile bei ambao itafanya aendelee na maisha yake vizuri, na mwaka kesho arudi shambani alime, aendelee kununua mbegu, anunue mbolea na aendelee na ukulima. Tunajua mambo ya vyakula ni one of the agendas ya rais, na ya kwamba vyakula wale ambao wanazalisha vyakula ni wakulima, na tunajua kwamba tukikosa kuwasaidia, kuwapatia nguvu ili waendelee kulima na kuzalisha vyakula, watasoroteka na nchi yetu tutakosa vyakula. Hatuwezi ngoja tutegemee wale nchi za ng'ambo watuletee vyakula. Lazima sisi wenyewe tuzalishe vyakula, tusaidie wakulima ambao wanalima waendelee kulima ili tupate vyakula vya kutosha. Na tumesema wazi ya kwamba wale mabroka ambao wameanza sasa hivi kulipisha watu waende wafanye ma press conference, wanaenda kwa ma media kutueleza mambo ya ICC na nini, sisi hatuwezi kosa kuendelea na mwelekeo ya kuhakikisha mkulima anapaki kulipwa vizuri. Mambo ya kutueleza mambo ya ICC mpeleke penye mnajua. Sisi tunajua ya kwamba tumeongelea mambo ya mahindi na tunataka watu walipwe vizuri, na tukimaliza hata mambo ya mahindi lazima turudi tuangalie mambo ya maziwa kama bei iko sawa. Tunajua mambo ya miwa, wakulima kutoka kule Western na upande sehemu za kwetu wana shida. Lazima tusaidie wakulima wote, hata wale wa chai, tuhakikishe wanapata bonus yao vizuri, na kila mkulima, kwa sababu wao ndio wametuleta hapa bungeni na tuko hapa ili tuhakikishe maisha yao inaendelea kuboreka vizuri, kwa sababu wametuleta bunge na lazima tuendelee. Kwa hivyo wale ambao mnaongea mambo yenu, zile mastori mnajaribu kutuletea ya kutukoroga, kudivert attention ili tusiendelee kuongelea mambo ya mahindi, sisi tutaendelea ili tuhakikishe kila mkulima analipwa vizuri.
We sent them back to go and review the price. We were surprised yesterday to see the cabinet approve the price that they are saying, the 2,300, that we are shocked. So we are still urging, and we are urging the president that to kindly review that price and give farmers what they want. Because they are asking for 3,600, and because of the farmers also feel that they need to be motivated, they need to be helped, because I believe farming is not a hobby. Farming is a business like any other business. And I would want to argue that every time when they are negotiating to import or to bring maize from outside, they actually normally meet with millers. They actually normally meet with millers and agree on a price so that they cannot make losses. I don't know why it is so difficult for them to meet farmers, do public participation, look at different costs in every area, and come out with a price that everybody is happy. Considering that as much as the government is giving out subsidized fertilizer, it is only less than 40% that they are giving. 60% of farmers are buying fertilizer from the shops, which is almost 4,000 shillings a bag. That also needs to be considered, because there is nobody who wants to make a loss. And if we have to motivate our local farmer and become patriotic and think about Kenyans, we need to consider that area. I would also want to add something that has been of concern, because I think it is only on the maize sector. Despite the entire agriculture sector having challenges, it is only on the maize sector that people are told not to plant maize and diversify to other things. I have not had anybody who is growing tea being told to uproot tea and plant something else, maybe like avocado, cabbage, and the rest. I have not had the people who are growing coffee being told uproot your coffee and do avocado or do cabbage and the rest, or other crops. It is only on the areas that are doing maize that they are told, please leave your maize now and go to avocado and the rest. And I thought food security, maize is a staple food in Kenya, which I thought should have been considered something that without maize, it's going to be a security issue, because you had the other time when we were doing elections when they said no, no unga, no election. So it is something that 99% of Kenyans eat ugali, or rather they consume maize in form of ugali. So I want to take that thing very seriously, and I'm urging the president to please consider. The other thing, people are being told to diversify, and I have no problem with that. But Elgeyo Marakwet have already started growing mangoes, and they can't sell their mangoes. So why aren't they helping Elgeyo Marakwet then sort out that issue of mangoes?
You are aware that Elgeyo Marakwet has so much mangoes that are just rotting. There are areas that people had started growing passion fruit. They did not get support from anywhere. You have heard the other day that the maize and cereals, about 6-7% of it is going bad. If they cannot be able to store maize for more than a year, avocados are perishable, cabbage are perishable. Who is going to eat all this cabbage? Who is going to eat all this avocado? Kenyans don't eat avocado. Another thing, we are depending on natural resources. We are depending on rain. If you have to export avocado, you need to export one size. So I should think they should also consider that whatever is not going to pass for export purposes should also have a, they should also have a processing plant so that we are able to maybe convince our people that way. And I've been urging those people who are pushing people to do avocado to start first by telling people to stop eating ugali. Maybe come from that direction. Stop people from eating ugali first, then now you can tell them, now you can divert. Because you cannot be telling people, go grow avocados, and yet Kenyans consume a lot of ugali. Where will they get the maize? Are they considering that they are going to be importing just like the way the other time they were doing, or the other year, last year they did, and they imported so much maize that has actually caused this problem? And all the time they keep saying the one of 3,600. And every time they keep saying supply and let's use forces of supply and demand. That was artificial, because if they imported so much, how do you expect that to happen? So what I'm saying is that maize it's a food security issue which the government or the president should really need to consider. Let me not talk so much on that area. I also want to consider, because I am seeing and I've been watching, there are people who are trying to divert attention, looking at the issues that we are following on issues of the farmer. And we are said we are going to be talking about all farmers, the entire agricultural sector. We will be helping maize farmers, wheat farmers, issues of milk, sugar, tea, coffee, name it. We are not going to sit and watch when farmers are suffering.
Na mtazamaji, tukiachana na mambo ambayo yanafungamana na bei ya mahindi, tuangazie mambo ya mtihani wa KCSE ambapo washukiwa 7 kwenye udanganyifu wa mtihani wa kidato cha 4 KCSE wamefikishwa leo katika mahakama ya Molo wakihusishwa na udanganyifu katika shule ya St Peters Chesirikwa huko Kuresoi Kaskazini katika kaunti ya Nakuru. Washukiwa hao ni mkuu wa shule hiyo Kiplagat Bet, kaimu mwalimu wa kidato cha 4 na kaimu naibu mkuu wa shule Shadrack Tanui ambaye alikuwa msimamizi wa kituo hicho cha mitihani, pamoja na Michael Kipkemoi, William Sang na Jane Chebet waliokuwa wasimamizi wa mitihani kituoni humo. Mwenyekiti wa ama mwingine ni mwanariadha Mercy Chepkurui ambao wanakabiliwa na makosa ya udanganyifu kwenye mtihani huo, waliokanusha madai hayo mbele ya hakimu Samuel Wahome.
Yeah, let them come, we proceed in this. The particulars are that on 21st day of November 2018 at St. Peter's Secondary School, Chesirikwa Examination Center in Kuresoi North Sub-County within Nakuru County, after being registered to take KCPE examination 2018 index number 50450744, knowingly allowed Mercy Chepkurui to take that examination on your behalf. Chepkurui Mercy, is it true or false? So each accused may be released on a bond of 2 million with a surety of similar amount or an alternative of cash bail of half a million. The matter shall be mentioned on 6th December and hearing will be on 7th of February next year.
Na Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet amewataka waathiriwa wa shambulizi ambalo lilitokea siku ya Jumatano eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi kuwa watulivu kwani uchunguzi umeanzishwa. Omar Abdi na maelezo zaidi.
Siku mbili sasa baada ya shambulizi lililotokea katika nyumba ya watoto mayatima sehemu ya Chakama huko Malindi, kaunti ya Kilifi, Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet amewataka waathiriwa wa shambulizi hilo kuwa watulivu, kwani tayari uchunguzi umeanzishwa.
And at this point in time, I want to say that our thoughts and prayers are with the family, because we know that they must be quite distraught following the abduction of their daughter.
And once again to restate that we are doing all that we can, deploying all the resources at our disposal to find the lady. It is a multi-agency effort involving police officers, units from KDF, from KWS,
Operesheni ilianzishwa hapo jana na maafisa wa usalama kutoka vikosi mbalimbali wakiongozwa na kikosi cha jeshi la KDF kumnusuru msichana wa Kiitaliano Silvia Romano mwenye umri wa miaka 23 aliyetekwa nyara na watu watatu, ambapo washukiwa 14 wametiwa nguvuni.
as stated yesterday by the regional commander, Regional Police Commander Coast, that we have 17 people in custody. We have further arrested 3 other persons whom we consider as persons of interest to these investigations. They have given us very valuable information, which has gone to assist the ongoing operation to trace and rescue the lady who was abducted by unknown persons.
Aidha, wadau kutoka sekta ya utalii katika ukanda wa Pwani wamejitokeza kuwahakikishia watalii kwamba kila kitu kishwari na hawafai kuogopa kuyatembelea maeneo hayo, licha ya habari za tetesi zilizoibuka baada ya kutekwa nyara kwa msichana huyo.
Confirm we had the 5 patients from the gunshot. They were attended to in Malindi Sub-County Hospital. We had a 10-year-old boy, 12-year-old, 16, 20, and a 52-year-old lady. They all had gunshots. 4 of them had an entry and exit, which means the bullets were already out of the body. One who was the 10 years old had a bullet already lodged in his head. He was attended in Malindi Sub-County Hospital, but unfortunately the surgeon was unable to remove the bullet, and we referred the patient to Coast General Hospital for a neurosurgeon, and currently we are told he's being worked on. As per now, the 4 patients in Malindi Sub-County Hospital are stable and they are being treated well.
Shambulizi la juzi lilifanyika katika eneo la Chakama, kilomita 80 kutoka mjini Malindi. Watu watano wakiwemo watoto walijeruhiwa kwa risasi. Omar Abdi, KTN News.
Na mtazamaji, awali waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet walikutana na wadau wa taaluma za wanasheria na utawala, ambapo masuala kadhaa ya usalama yalizungumziwa. Hebu tusikize yaliyosemwa.
30 police officers in the hands of criminals. So while we speak very, very strongly for those who get harmed or get killed because of encounters with the police officers, as they execute their mandate in protection of lives and the property of our people, we should also think about victims of crime. Who will speak for them? Who will speak for the police officers who also get killed in the line of duty?
Because we believe we will not succeed without constructive cooperation and collaboration with you. Thirdly, we are here because, as we've said several times before, we will not succeed in moving forward the security sector in the country if we do not build a solid platform of cooperation where we work together. This is something we have to learn as Kenyans, that we can hold different views, different mandates, and different perspectives on things, but we can still work together for the good of the country, so that we pay attention to what I may describe for the time being the grand objective and the grand vision. The grand objective, and no one has articulated this better than our president in several meetings, several occasions. There is even, I discovered a speech that the president made to the National Defense Council some time back, where the president has constantly articulated the grand objective of building one nation, one Kenya, where we work together, the focus being providing safety and security to the Kenyan people. When that is the focus, then the positions we hold, The perspectives from which we come do not matter. What matters is achieving the objective of providing security and safety to the people of Kenya. And that then calls upon all of us to reason together, to work together, to deal with facts as they are, not to look at each other as enemies. I dare say to you, and as usual, I'll just say it all bluntly. The challenges we have, half of them will be solved if we change attitude. Half the challenges we have will be dealt with once we deal with attitude. And let me demonstrate to you how we ourselves as executive branch of government are changing attitude. No one has sued us more than Katiba Institute. And they are in this room this morning with us. And I am willing to meet them. My good friend there, we shake hands. Where we disagree, I want us to talk. We are sued all the time by all these good people. My friend Irungu Houghton here, occasionally we agree, in most cases we don't agree. But I spend time with him so that I can understand his perspective and he can understand my perspective so that we can move the country forward, especially in the security sector. Someone who rapes is basically a criminal, whether they are wearing our uniform or not. We can't defend them because they are wearing our uniform. They know under the standing orders they are not supposed to be doing that. They know that is not right. And we, as responsible public servants, cannot defend that. So we work together in cases where we will actually have similar situations like those ones are dealt with in Kilifi. We will rise up to the occasion and do the right thing. And I want to tell you this, my colleagues. I have a slightly different opinion from my good friend, the chair of the Security Committee. He painted a very apocalyptic picture. You know, you are going to be harassed, you won't be liked, people don't like you. Listen, look for Mr. Macharia Njeru. He will tell you. I would like actually to work with you in cases that are supposed to be investigated among us the police. When you send the document to the Inspector General, give me a copy also. We work together. You will have support from us. Your work is not going to be difficult. It is going to be easy because we are going to work together with you. And we will support you with all these people. And we are going to do it in the sun, in the open. Because those days are gone. And you see his evidence. You are hardly 3 months old and we are all together. The IG has even been to your office. I have been with you, and I'm going to come to your office next week so that you tell me how we are going to move forward on the work that we are doing for the country. We must build this country forward. I want us to carry on with the attitude our president has demonstrated to us, that these things are possible. We can actually move our country forward when we talk to one another. Kama kuna shida, tunazungumza pamoja and we move forward. So whatever support you need from us, you will get within the law, and we will support you. Our Inspector General is completely open-minded and ready. Those cases of investigation. But you know, there is only one catch. I want to tell you, my brothers and sisters.
Na mtazamaji, baada ya kauli hizo za waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.